Tuwe tena. Kwa hivyo ni siku iliyo njema, Mungu ametupigania, Mungu ametusaidia. Tumekutana mahali hapa siku ya leo ni kwa sababu ya kujifunza neno ama ni kwa sababu ya kuongea na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mahubiri ya leo taanza kutoka katika kitabu cha Luka 11:23, 25. Bwana asifiwe.
Amen.
Luke 11 verse 35. Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hivyo nitasoma kwa Kiswahili. Angalieni basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni mwanga ulio ndani mwako usije ukawa giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi venye tuko hapa tuko na mwanga ndani mwetu. Biblia inasema hiyo mwanga isije ikawa giza. Bwana asifiwe. Inaendelea ikisema, basi kama mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala hauna sehemu iliyo na giza, mwili wako wote utakuwa na mwanga utupu, kama vile taa ikimulikapo kwa mwanga wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeona hapa hivi Biblia inasema sisi tuko na mwanga ndani mwetu, na mwanga wetu tuchunge sana mwanga usije ukawa giza. Bwana asifiwe. Hii mwanga yenye iko ndani mwetu ni kama gani? Bwana asifiwe. Mwanga wetu ni kama gani? Bwana asifiwe. Mwanga wetu ni kama yale matendo yetu, yale matamshi yetu, tunafanya vitu kwa mwanga. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mwanga ulio ndani mwetu. Sasa mwanga ulio ndani mwetu ni yale mambo mazuri ambayo tunafanya, yale matendo mazuri ambayo tunafanya. Biblia inasema hiyo mwanga isije ikawa giza. Yaani yale matendo mazuri ambayo unafanya, yale matamshi mazuri ambayo unatamka, usije ukageuza ukaanza kutamka matamshi mabaya ama matendo mabaya. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Kwa hiyo Biblia inaendelea ikisema hapo kwa 36 inasema, basi kama mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala hauna sehemu iliyo na giza.
Naam.
Bwana asifiwe. Kama mwanga umeenea katika miili zetu, hakuna sehemu ambayo iko na giza. Kiaje? Kama mwanga umeenea katika miili zetu, tunatenda mambo mazuri ama tunatamka matamshi mazuri, hakuna sehemu ambayo kwa miili zetu kuna giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Kwa hivyo tutaangalia kitabu kingine. Hivyo Mark chapter 11 verse 1 to 5. Bwana asifiwe. Mark chapter 11 verse 1, 5, verse 1 to 5. Marko 11. Bwana asifiwe. Tuanzie 22 to 26 ndio tutamaliza na hiyo. Tuanzie Marko 11:22 mpaka 26. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, akawaambia, mwaminini Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mark chapter 11 verse 22 inasema Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa Biblia inazungumza kuhusu imani. Bwana asifiwe. Kwanza acha niwarudishe nyuma kwanza. Imani. Hii imani yenye wanazungumza, hii yenye tuamini.
Tuamini. Kuamini si ni uko na imani unaamini, si ndio? Imani ni yale mambo yenye unasikia na unaamini, ama yenye unatarajia, mambo yatarajiayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Bwana asifiwe. So maana hapa Biblia inasema tumwamini Mungu. Biblia inasema tuamini miungu mingine. Biblia inasema tumwamini Mungu aliye juu mbinguni. Amini nawaambia, yeyote atakaye kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Biblia hapa inazungumza kuhusu kung'oa mlima utupe baharini. Bwana asifiwe. Ukiwa na ile imani, ukiwa na ile imani unaweza ng'oa mlima uondoe, ama unaweza fanya kitu na ifanyike kulingana na imani yako. Bwana asifiwe. Hapa 24 inasema, kwa sababu hayo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Bwana asifiwe. Biblia inasema yale yote ambayo tunaomba tukisali, Bwana asifiwe, kwa imani tuamini tutapata na yatakuwa yetu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja?
Naam.
Sisi kama Wakristo venye wao tunaomba, inafaa tuombe tukiwa na imani. Kitu yenye unaomba ukiwa na imani utapokea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila kitu ambacho unaomba utapewa na kitakuwa chako. Bwana asifiwe. Au utapewa na mtu akatalia ati hapana, hiki ni changu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inaendelea ikisema, nanyi kila msalipo na kila msimamapo na kusali, msamehe mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nanyi makosa yenu. Bwana asifiwe. Unaona Biblia inazungumza kuhusu msamaha. Bwana asifiwe. Msamaha, Biblia inazungumza kuhusu msamaha. Tunapoomba, tuwe tukiomba msamaha watu ambao tuko na makosa, ama kama umekosea mtu, enda umuombe msamaha. Ukikuja hapa kuomba Mungu msamaha, Mungu atakusamehe. Bwana asifiwe. Kila mtu hapa, si kuna mtu alimkosea, si ndio?
Yeah. Naam.
Sisi kama wanadamu kuna watu walitukosea ama tulikosea watu. Sasa Biblia inasema inafaa tuwaombe msamaha ili tukikuja mbele za Mungu atatusamehe. Bwana asifiwe. Kama mimi nimekosea wewe, inafaa nikuje nikuombe msamaha na wewe uwe mwepesi wa kunisamehe. Ndipo tukikuja hapa mbele ya Mungu tukiomba msamaha, Mungu atatusamehe. Bwana asifiwe. Hivyo Biblia inaendelea ikisema hivi 20, 26, lakini kama ninyi hamsamehe wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe nanyi makosa yenu. So umeona? Bwana asifiwe.
Amen.
Inafaa tunaomba msamaha ndio tukikuja mbele za Mungu, Mungu anatusamehe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, kwa pamoja.
Jesus.
Kwa hivyo tutarudi hapo juu, tuanzie hapo hivyo 1, hiyo 11 1 to 5. Haleluya.
Amen.
Hapo 11 1 to 5. Nitasoma hapo 1 inasema, hata walipokaribia Yerusalemu karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni.
Zaituni.
Bwana asifiwe. Nitarudia. Hata walipokaribia Yerusalemu karibu na Bethfage na Bethania kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake. Biblia inasema, Akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa. Bwana asifiwe. Naendelea ikisema mwanapunda amefungwa asiyepandwa na mtu bado.
Amen.
Bwana asifiwe. Namalizika ikisema mfungueni kamleteni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni nini verse 2. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nitaachia hapo nieleze hiyo ndio tuendelee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii verse 2 Biblia inasema Mungu alikuwa na wanafunzi wake akawatuma. Bwana asifiwe. Akawatuma kwa nchi fulani ili waende wamfungue mwanapunda wampelekee. Na Biblia inasema yule mwanapunda alifungwa tu bali hakupandwa na mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ina ya tatu inasema na mtu akiwaambia mbona mnamfanya hivyo, semeni Bwana anamhitaji na mara atamrudisha tena hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema mtu akiwauliza mnampeleka wapi huyu punda, mwambieni Bwana anamhitaji na atamrudisha hapa tena. Then 4 inasema wakaenda zao wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. 5 inasema baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii tano inaleta picha, waliwaulizia mbona mnamfungua? Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii neno linazungumza kuhusu mwanapunda aliyefungwa bali hakupandwa. Bwana asifiwe. Huyu mwanapunda ni nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Penye Biblia inaelezea sisi ndio wanapunda. Bwana asifiwe. Sisi ndio wanapunda, lakini kuna mwanapunda ambaye amefungwa bali hajapandwa. Bwana asifiwe. So mnaelewa kufunga? Kufunga kitu kama mti, si unaona kuna miti zingine zimepandwa, lakini kuna miti zingine zimefungwa mahali, si ndio? So unaona kuna utofauti, hii yenye imefungwa unaweza fungua, hii yenye imepandwa unaweza jaribu ing'oe. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema huyu mwanapunda alifungwa tu bali hakupandwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna wenzetu. Bwana asifiwe. Mwanapunda, kuna yani mwenzetu. Sisi ni wanapunda, lakini sasa kuna mwenzetu, mwanapunda mwenzetu ambaye amefungwa. Bwana asifiwe. Bali hajapandwa. Kufungwa mnaelewa, unaweza fungwa kwa mambo tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Unaweza fungwa nyota zako, unaweza fungwa mawazo, unaweza fungwa maisha yako. Kuna kufungwa kwa wapi? Bwana asifiwe. Kufungwa kwa jela, kuna kufungwa kwa mambo ya kidunia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema Yesu akawatuma wawili waende wamfungue yule mwanapunda aliyefungwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi kama Wakristo kuna wenzetu. Bwana asifiwe. Kuna wenzetu ambao wamefungwa, na Biblia inasema Mungu akawatuma waende wamfungue. Bwana asifiwe. Mungu amewatuma waende wamfungue yule mwanapunda. Mtu akiwauliza mnasema Mungu anamuhitaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi kama Wakristo, sisi Mungu ametusaidia tumepatikana mahali hapa. Mungu ametusaidia sisi hatujafungwa. Si umeona? Sisi tuko, Mungu ametusaidia tumepatikana mahali hapa, lakini kuna wenzetu, kuna vijana wenzetu, kuna watu wengine huku nje wamefungwa. Bwana asifiwe. Wamefungwa akili zao, wamefungwa maisha yao, wamefungwa nyota zao.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inatuambia jioni ya leo kwamba wafungue. Bwana asifiwe. Tuwafungue walio, haleluya. Moja. Twende tuwafale waliofungwa. Mungu hahitaji. Bwana asifiwe.